Wale ambao wanakuona kwa mara ya kwanza kupitia Global TV wanatamani kuweza kulifahamu jina lako ambalo lipo kwenye kitambulisho cha mpiga kura, lakini pia jina lako ambalo linakupa ugali wa kila siku.
Mimi naitwa Isarito Mwakalindile, ni mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania. Hiyo ndio jina kubwa sana ambalo watu wananifahamu. Labda kwenye majina mengine ya kazi wengine wananifahamu kwa jina la Luka, Bunji na kazi zingine ambazo nimeweza kufanya.
Moja kati ya kazi nzuri ambayo umeifanya ni Bunji. Mchongo ulikujaje?
Mchongo kwa sababu Bunji nimeproduce mwenyewe, kwa hiyo niliandaa story na timu yangu, tukaiandaa kutoka chini mpaka tukajua yeye imefika, tukafanya demo, tukapeleka Azam, Azam wakaiangalia, wakaipitisha, wakaipenda, ndio tukaingia kuweza kushuti mzigo mzima.
Ugumu uliokuwepo location mpaka movie tamthilia yenyewe inakamilika na inakwenda hewani.
Ugumu ni wa kawaida. Ukiangalia Bunji ni series ya action, unaelewa. Ukishasema action mtu anaelewa. Kuanzia mazoezi hata kushuti baadhi ya scene unajua ni action. Muda mwingine kuna kuumia, kuna kufanya nini, vitu vingi. Muda mwingine ugumu wa location, mnashuti, muda mwingine nataka action afu watu wengi. Unajua Bunji tulikuwa tunaenda yale maeneo halisia. Unajua muda mwingine tunaweza tukafight sokoni, tukafight barabarani. Unajua changamoto za kufight kwenye audience ambayo haijui mnachokifanya inashangaa. Kwa hiyo kuweza kumaintain watu wasionekane wanashangaa kwenye kazi sio kitu rahisi. Hapo unatakiwa mfight ionekane ni normal life la kawaida. So changamoto zilikuwa nyingi. Pia nilienda kufanyia mkoani, najua kwa mara ya kwanza kuna season ambayo nilienda kufanyia mkoani ndo Bunji. Season nzima imefanyia mkoani na waigizaji wengi ni asilimia 90 ni wa mkoa wa Mbeya, unaelewa. Kwa hiyo ushaelewa unaenda kufanyia sehemu ambayo watu bado elimu ya filamu kidogo ni kipengele. Kwa muda mwingine unaweza kwenda kuomba location, mtu akwambia sitaki tu location yangu. Tunalipa na mimi sitaki tu, unajua, alafu unakuta ni location nzuri ambayo mnaitaka. Kwa changamoto zilikuwa nyingi na ndio hivyo, zilikuwa nyingi. Kwa hizo ni chache tu ambazo naweza kupitia nazo.
Na tumeona mule kwenye Bunji jinsi ambavyo umecheza, lakini pia jinsi ambavyo ukaribu wako na mtoto mkali, lakini mwisho wa siku watu wanasema bana, wacheza movie bana, ukiona mtu yupo naye karibu sana, mwisho wa siku anakuja kuwa wapenzi. Nini kilitokea mpaka ni kweli mpo kwenye mahusiano?
Hapana, ni kazi, chemistry. Unajua Mulky ni mwigizaji mzuri, unaelewa. Nilianza naye kwenye Jua Kali, anacheza kama Femi, mimi Luka. Kwa hiyo tunacheza drama sana, mapenzi sana. Lakini tulivyoandaa Bunji tukasema tuwape ladha watu, ladha tofauti. Kwa hiyo umeona kuja kuangalia Femi mule kwenye Bunji anaitwa Idaya, ana fight tofauti na huku. Kwa hiyo ni vitu tofauti. Unakuja kuangalia mimi na Mulky ni watu ambao chemistry yetu inaenda, watu wanapenda ambacho tunakifanya. Na kuja kuangalia movie ni biashara. Kama watu wanaona biashara inawavutia, kwa nini tusiendelee kufanya? Unaelewa?
Lakini bado mnaonekana mpaka kwenye gym na nini, na unaonekana na msanii mwingine, unaonekana na yeye na picha za maana mnacheza na watu wanakwenda mbali kabisa. Hizi picha ambazo zinaonekana kama ni picha fulani hivi ambazo zinaashiria, labda wewe ndio utuambie hakuna chochote.
Sisi ni kazi, kwa sababu utaponiona naye sehemu yoyote ujue sisi ni kazi. Hata gym, ndio maana nimekwambia mbali na yote Femi naye ni mtu ambaye anapenda mazoezi. Mimi mazoezi ni sehemu ya maisha yangu, umeelewa? Alafu ni mtu ambaye always nakutana naye tunafanya kazi. Kwa hiyo muda mwingine kwenda kufanya naye kazi, kufanya naye mazoezi mfanya kazi mwenzangu sio kitu kibaya. Alafu pia kuna baadhi ya content pia tunazifanya, hata ukija kuangalia baadhi ya deals za matangazo ambazo tunazipata kwa pamoja. Kwa hiyo tunajikuta muda mwingi tunatumia pamoja kuendelea kupanga harakati zetu za kazi. Na yapo makubwa mengi ambayo yanakuja watu yatazidi kuwashangaza. Mungu tuendelee kutupa afya na uhai.
Jua Kali bado inaendelea na unyama unaendelea kufanyika. Hebu niambie upande wako kwenye Jua Kali, ni sini gani ambayo ulicheza ukasema hii niliua sana mzee wangu?
Mimi si yoyote ambayo naicheza kwa wakati huo. Kwangu ndo the best scene, ndo scene ambayo naona naiua, ambayo nilishaicheza imepita, hiyo ishapita, tunaangalia mbele. Kwa scene yoyote ambayo mfano haijaruka au inaruka kwa wakati huo unasema I did the best kuliko ile ya nyuma. Ikishapita ya nyuma ishapita.
Mimi nakurudisha nyuma kabisa kwenye Jua Kali. Moja ya sini ilikuwa huko na mpenzi wako, na mpenzi wako akaja kukukataa baada ya kukuona akakupigia kelele za uwizi. Ukapigwa sana, ukaonekana na makovu na nini na nini. Ulipata ugumu kiasi gani kuicheza ile movie, ile tamthilia, kwa kiwango kile kwenye sini ile?
Okay, scene ilikuwa na changamoto kwa sababu unajua tumezoea kuona baadhi ya scene msanii akipigwa na kuitiwa mwizi. Naelewa, lakini bado kuna kitu watu wanakimisi. Hata director alivyoniambia wewe inabidi ucheze scene unapigwa mwizi ilikuwa kipengele. Kwa hiyo hata wana ambao tuliwaita kuweza kuja kunipa kichapo ilikuwa ni wana ambao nafanya nao kazi zangu za action.
Na ile ilikuwa kichapo kweli.
Kwani japokuwa ni acting, lakini unajua kwenye fighting kuna namna watu tunafanya ionekane fight real. Kwa hiyo nikiongea hivyo namaanisha, ndio maana tukija kuangalia kwenye Bunji, unaona ukiangalia mkono wa mule kuna hisia unaipata. Kwa hiyo director alivyoniambia vile, nikamwambia basi mimi naomba watu ambao watakuja kunipa kichapo niwalete watu ambao tayari wanaelewa nini wanafanya, kuliko tukichukua tu audience ya kawaida tupata kila. Akasema sawa sawa, uzuri Lamata Anakupa uhuru wa mawazo yake, hata kama ameandika lakini anapenda sana mawazo ya msanii, yeye mwenyewe pia anafikiria nini. Kwa sababu mwisho wa siku ukishakuwa mwandishi, hata uandike vipi, ila msanii yeye ndo anayejiona kwenye kile kitu ambacho umeweza kukiandika, yeye ndo anakiona kwa mapana zaidi, unaelewa? Kwa tulivyoleta watu pale nini, na kweli tukaua wanangu pale ambao unajua kwenye mkono huo tunafanya vipi, tunachiti vipi. Ndio maana ile scene ikawa intensive sana. Japokuwa kuna muda mwingine kichapo, kuna ngumi zingine zinaingia kweli, unajua yes, unajua wana, unajua wewe unajua mwana wetu tushazoea. Kwa hiyo ilikuwa ni scene moja ambayo itaishi.
Makovu yalikuwa yakionekana kama ni kweli mwamba umepasuka, watu wanasema sasa itakuwaje?
Hamna, kuna mtu special kwa ajili ya vidonda kutengeneza nini ionekane real, lakini sio kwamba niliumia kweli.
Noma sana. Natamani kufahamu, leo tumepata msiba kwenye tasnia, kwa maana mmoja kati ya wasanii wa comedy hapa nchini Tanzania amefariki. Taarifa hiyo ulipata ukiwa wapi?
Hii taarifa mimi nimeipata leo, ameniambia mzee wangu, mzee Makatu, Jafari Makatu, ambaye kwenye Bunju alicheza kama babangu mzazi. Ndo amenitumia message kuniambia bana, mzee wetu ametutoka. Yeah, ndo amenipa hiyo taarifa. Tena wakati nakuja kwenye uzinduzi nikiwa kwenye gari ndo nimeona text yake WhatsApp. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifahamu kwa marehemu Pembe, kama ulikuwa ukimfuatilia au kama ushawahi kubahatika kufanya naye kazi?
Pembe alikuwa ni mmoja ya comedian mzuri sana, yani iko natural. Ni pengo kubwa kwetu. Ni mtu ambaye mbali na comedy, lakini ni mtu ambaye tulikuwa tukimwangalia na tuinspire vijana kwamba tupambane, inawezekana. Sababu kumwangalia umri ulikuwa ushaenda lakini bado anang'ang'ana na game. Je, sisi ambao ndo bado damu changa. Kwa ni mtu ambaye ametuachia pengo, lakini sisi tunashukuru kwa sababu kitu alichotuachia sisi tuendelea kupambana na Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake.
Ni kitu gani ambacho hujatuambia unatamani utuambie, tushare na wewe japo kwa zaidi dakika 2 tukifahamu kupitia wewe?
Na mimi nawapenda sana mashabiki zangu na Mungu aendelee kuwabariki, msichoke kusupport kazi zetu, hicho tu.
Bwana Mwamba huyu hapa amezungumza kwa ufupi lakini kanyosha sana maelezo. Endelea kumfuatilia kwenye Jua Kali, na Bunju ni moja kati ya tamthilia mimi ambayo nilikuwa naipenda kinoma noma, kwa sababu nimeifuatilia na mandhari yake, kwa sababu ya kijijini, mjini kidogo, unyama mwingi na fujo nyingi, action nyingi, kaonyesha ukweli ukubwa. Ama tuwape maua yao wakati wapo, sio tusubiriane mpaka tuna dedi ndio tunakuja kwambia yule jamaa alikuwaga noma. Mwamba unaweza. Big up to you. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Over.